Zetu tukianza na ripoti yake ya Joy Lusinega. Huyu ni mchezaji wa kiungo katika timu ile ya voliboli ya taifa Malkia Strikers, ambayo kwa sasa kashakabidhiwa sasa rasmi kuchukua ile nafasi kuvaa viatu vyake alivyoviacha Wacu, ambaye amekuwa engine tegemeo sana, lakini kwa sasa Wacu ameelekea zake visiwa vya Ushelisheli na nafasi amepewa Joy Lusinega. Je, yuko tayari? Rotuno Konyike anatusimulia.
Akijivunia tajriba ya zaidi ya miaka 8 kwenye tasnia ya voliboli, Joy Lusinega sio limbukeni jijini. Ametesa kwenye timu ya Kenya Prisons pamoja na kuwakilisha kwenye timu ya taifa ya voliboli Malkia Strikers. Ingawaje ili kukubalika kuwa ameiva, alitoka kijasho chembamba.
I was called so many times, dropped so many times, but I never gave up. I always had to work hard. And finally, my time came, and actually it showed that God's time is the best.
Lusinega started very well, especially when she participated in the junior category. I believe it was in Mexico. And she played also in the last All-African Games, where they won with the junior team. That was the right time for Lusinega to join the senior national team. But it was unfortunate because they had two stars, that is Wacu and Wanja. She needed to have worked better than now to achieve and to outshine the two setters who had been in the national team for a very long time. It's not late. She came in this year and she really helped us to get qualified this year.
She's a humble girl. Si mtu hata unaweza ona ati anakosana na wasee, ni mtu anasikiza advice. Hiyo ndio muhimu sana. Juu nikimwambia, "Hey, hebu fanye hivi," na maybe mi siwezi fanya juu she's taller than me. Anasema, "Ah, wacha nijaribu." Naambia unaweza block kuniliko, wewe uko mtall. Sema hii nayo nitakushikia, acha uone. Na unaona anaitake positive.
Huduma na makeke yake kwenye voliboli vimempa medali tele. Alituzwa kama mchezaji bora wakati kwa misimu miwili mtawalia, wa kwanza ukiwa mwaka 2018. Aidha, amekuwa mkakamavu kukabiliana na kuzikabili changamoto zake.
Actually, it's a big challenge because Wanja and Wacu are very good players. They work hard during training time. And actually, I'm glad because working with them and playing under their shadows was not that bad, because even if when I was dropped, they will come and cheer me up and they say, your time will come, never give up, work hard. So I kept on training, coming for training. Even if I'm dropped, I usually come back, even when I'm called back.
Aghalabu, tajriba inaambatana na ukuaji, na Lusinega sasa ametikwa jukumu ya kujaza pengo la Wacu aliyehamia nchini Ushelisheli kuchezea klabu cha Anse Royal.
Everyone knows Wacu is the best setter we have in Kenya right now, and actually fitting in her shoes is not that easy, but I promise to work my best because where I am now, I'm very sure if Wacu is maybe can, if, let's say if Wacu maybe something like she can't be in the team, I am sure I can fit in her position very well, because the advice she has given me, the training I've trained with her, I have actually everything that it takes for me to play in that position right now.
Mimi kucheza nje imechangia sana yeye kuamka. Juu nimempea ile nafasi ya home, ni yeye peke yake. Ni yeye tu na Kenya Prisons. So anacheza mechi kubwa like club championship, leagues. Anaweza ile kuzoea anaipata.
Kwa sasa Malkia Strikers inajinoa kwa mashindano makubwa ya Olimpiki mwakani na Lusinega anaamini watashamiri.
Apart from me setting well for the team and helping the team improve in the Olympic Games, I think I will add, I've been taught some new tactics on service with Coach Bitok, and I also been taught about blocking. So I will add up with blocking, service, and also being a setter, you have to motivate the other players. So I need to have more confidence now.
Pale hatuendi kucheza cheza na wao, tunaona ni watu tunaweza piga. Yeah, so this time God willing, corona ishe, tujue ni when, then tutaperform poa hii nayo tunaashua Kenyans.
Joy Lusinega sasa naye ameanza kuvuna matunda ya juhudi zake, na wasemavyo mchumia juani hulia kivulini. Rotuno Konyike, KTN Michezo.